Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda ametembelea maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha yaliyoathirika na maji yaliyotokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha na kuwataka wananchi kuchukua tahadhari wakati wa mvua pamoja na kuhama katika maeneo yenye historia ya kuwa na mikondo ya maji. Amesema kuwa kufuatia utabiri wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kutakuwa na mvua kubwa zitakazonyesha kwenye mikoa mingi nchini, hivyo kila mwananchi anatakiwa kuchukua tahadhari ya mvua hizo ikiwemo madereva wa vyombo vya moto ili kupunguza hasara na watu kupoteza maisha. Hata hivyo, wananchi wa maeneo hayo wameeleza mkuu wa mkoa huo namna ujenzi wa barabara ya Mianzini kuelekea Timbolo usiokamilika kwa muda mrefu sasa, ujenzi ambao umekuwa kero kwa wananchi hasa msimu wa mvua kutokana na kuwa barabara hiyo ni ya asili ya mkondo wa maji, suala ambalo linatatiza usafiri na usafirishaji. Aidha, wananchi na wafanyabiashara wenye maduka pembezoni mwa barabara hiyo wameiomba serikali kuharakisha kukamilisha ujenzi wa barabara hiyo ya Mianzini Timbolo na kuomba kuangalia namna ya kuongezwa kwa upenyo kwenye mto Ngarenaro na daraja la Mula ili kuruhusu upitishaji wa maji mengi kwa wakati mmoja, kwa kuwa sasa madaraja hayo yanazidiwa na wingi wa maji. Gladness Kwero, SQF.
Hilo Wanaarusha wote tukubaliane kwamba wote hapa kila mtu ni mlinzi wa usalama wake na usalama wa. Maana yake ni nini? Kila jambo unataka kulifanya, eza iwe ni kukata miti, eza iwe ni kujaza udongo kwenye eneo la bonde ambalo lilikuwa linatunza maji, eza ni kuchepusha mto, chochote kile unachokifanya kinachohusu mazingira, lazima pia ujue ya kwamba si tu kwamba unahatarisha usalama wako, unahatarisha na usalama wa watu. Kwa mfano tunaopata hapa Arusha DC, umeenda kuleta madhara mpaka Arusha jiji, maana hizi ni wilaya mbili, lakini ni maamuzi yawezekana ya watu wachache au mtu mmoja wawili walifanya, na mwisho wa siku wanapatikana madhara. Kwa hiyo la kwanza ambalo nitamani wana Arusha wote tujue ni muhimu sana, swala la usalama si swala la mtu mmoja, ni swala la kwetu sote, sio swala la serikali, ni swala la kwetu, sio swala la chama cha siasa, ni swala la kwetu sote. Tukiwa pamoja katika hilo jambo, tukimwona mwenzetu anaenda kinyume, wote tutaenda kuweka sauti moja. Maelezo ya mzee wangu hapa ni kwamba kuna mtu aliweka na akaziba akachepusha mto na amepiga kelele, hakuna mtu aliyefanya nini, aliyemsikia. Leo hii watu wote kwenye madhara ya nyumba ambazo haziwezi kukalika tena. Wewe nyumba angalau imejaa, utafikiri utakaaje? Sio magodoro, sio nini. Na hata ukitaka kuanza, hata kama mvua ikikauka leo, gharama tu ya kwanza kutoa ule mchanga, gharama ya kununua vifaa vipya ni umaskini mwingine mkubwa sana. Lakini jambo la pili ambalo ni waombe viongozi wote, na hapa DC wa jiji upo, wiki inayokuja hii kila halmashauri ikae, madiwani wawepo, watendaji wa mipango miji wawepo, kwa sababu ndio wanahusika na mambo ya utoaji hata wa vibali, lakini watu wa mabonde wawepo katika kila ile halmashauri. Alafu kwa pamoja tuwe na sauti moja, tunafanyaje kuhakikisha wananchi hawa hawaendelee kubaki kwenye madhara yanayotokana na mvua? Kwa sababu unajua kwamba ni utamaduni, yaani kila mvua ikifika tukubali eti kwamba mvua ikinyesha kuna watu lazima wafe. Haiwezekani. Kiwanja kuwa ni utamaduni itakuwa ni jambo la hatari sana. Na niwaambieni tu viongozi, ni gharama kubwa sana sasa hivi hata kurudisha miundombinu. Yaani gharama inayotolewa sasa hivi haikuwa kwenye bajeti. Hakuna mtu aliyepanga bajeti ya mvua alafu akasema barabara zitafanya nini, zitaharibika, nguzo zitadondoka, mabomba ya maji yatatwaliwa. Jana nilikuwa kwenye kikao na watu wa miradi ya maji wale, wanasema kule juu visima vile vingi vyanzo vyake vimefanya nini, vimeharibika. Maana yake tena tunapoteza upatikanaji wa maji na pesa iliyokwisha kutengeneza hiyo miundombinu nayo inaingia kwenye madhara. Kwa hiyo mimi niwaombe watendaji wa halmashauri zote za mkoa wetu wa Arusha kufanya kikao cha dharura cha kutathmini hali halisi iliyopo katika miji yetu na kuweka mipango ya muda mfupi ya kunusuru kaya za wananchi tunaoongoza. Haitakuwa na maana kama tunakaa ofisini Tunafanya kama hatujui kinachoendelea wakati wananchi wetu wanakufa, wananchi wetu wanakosa makazi, wananchi wetu hawana uhakika wa kuamka salama kesho. Hilo jambo linakuwa sio jambo lenye busara wala lenye tija kwetu. Jambo la tatu ambalo naomba lifanyike, wananchi, unapofika pahala kuna maji, hizo unatembea kwa miguu au una baskeli au una pikipiki au una chombo chochote kile, vumilia. Wanasema mwenda polepole afanye nini? Tumepoteza maisha ya watu kwa sababu tu ya kutaka kujaribu kupita. Hata hao wanafunzi ambao leo serikali ya wilaya ya Arusha Jiji wameenda kuwaaga, ni dereva kalazimisha tufanye nini? Kupita. Angesubiri, yawezekana haya matokeo tusingekuwa nayo. Kwa hiyo niwaombeni sana wana Arusha ya kwamba utakapoona kuna mvua imenyesha, mahala kuna maji, acha kujipima wewe kujaribu. Zamani wazee walikuwa wanapima kwa mti. Sasa sisi yetu tunataka tupime kwa mguu au pime kwa pikipiki. Hapana. Hilo niwaombe sana kwamba tujitahidi kadri iwezekanavyo, tusikubali kutumia maisha yetu kama kipimo cha wingi wa maji, kwamba maji yapo au hayapo. Ukivumilia ukasubiri, utakuwa umeepusha mambo mengi. La nne ni tahadhari. Wako watu ambao mnajua kabisa kwamba nyumba yako ilipo na kwa hali inavyoendelea upo uwezekano maji yakavamia. Jitahidi tutafute sehemu zingine za kujistiri kwa muda. Usisubiri mpaka usiku wa manane maji yafanye nini yakukumbe. Nitakumbuka mwaka huu nadhani, mwaka huu mwaka jana, ile habari ya Manyara. Mwaka huu.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwezi wa 12.
Ndugu zetu wale wengine walikuwa wamelala kwenye nyumba zao. Hawakujua. Lakini sasa sisi tunaona trend, tunaona muendeleo, tunaona hali inavyofanya nini, inavyoendelea kwamba jana mvua imenyesha, kuna nyumba za watu zimefanya nini, zimedondoka. Jana mvua imenyesha, kuna watu wameingiliwa na maji kwenye familia zao. Na wewe ambaye uko kwenye maeneo hatarishi kama hayo, chonde chonde, kwa unyenyekevu mkubwa, nikiwa mtumishi wako, kijana wako, ndugu yako, rafiki yako, kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Arusha na kusihi tutafute sehemu ya kujistiri, tuache kwanza hii hali ya mvua ifanye nini. Daktari Samia alishatoa taarifa tangu mwaka jana kupitia watabiri wa hali ya hewa ya kwamba tutakuwa na mvua za nini, za El Nino. Tujitahidi jamani, tuepuke hayo mazingira. Hapa hatuwezi kusema ondoka nenda sehemu fulani, lakini wewe una uwezo wa kuona kwamba hapa nilipo si sehemu salama. Na sisi kama serikali tusingependa kutumia nguvu kuambia watu ondokeni hapa. Hoja yangu ya kwanza nimesema usalama wa kwanza unaanza na wewe mwenyewe.